Wiki iliyopita Nikki Mbishi alifanya interview kupitia Wasafi FM na alikuwa anaitambulisha track yake mpya Straight Outta Gamboshi ambayo imezua beef kubwa kati yake na P Mawenge, na P Mawenge tumeona ameachia diss track ambayo inaitwa 46 ambayo ni kwenda kwa Nikki Mbishi. Ukiingia YouTube hapo ukisearch P Mawenge 46 utaona hapo imetokea kwenye mabano imeandikwa Nikki diss track. Japokuwa Nikki Mbishi aliachia track yake ya Straight Outta Gamboshi na wengi hatukuelewa kwamba amedisiwa P Mawenge, na baada ya kwenye ile interview kufanya kupitia Wasafi FM, P Mawenge na WAKAZI wakaja juu na kulalamika kwamba wamedisiwa. Leo WAKAZI kupitia Instagram amefunguka vitu vingi na amepost picha yake ikiwa na Wiz Khalifa katika Straight Outta Gamboshi. Nikki Mbishi kuna mstari ambao anasema baada ya kuomba feature nyinyi mnamuomba picha collab. Amemdisi P Mawenge ambaye mwaka jana alikwenda South Africa kwa ajili ya Castle Light Unlock, na moja kati ya watu ambao walisimamia mchongo mzima alikuwa ni WAKAZI. WAKAZI anasema baada ya feature mimi nilimwomba Wiz Khalifa picha, nikampa Kevin Durant simu like hebu shika tisha kidigitali wala sitaji baadaye kuisafisha. Ghafla Hashim Thabiti akadai tusepe, concert imeshaisha. WAKAZI hashtag flashback Friday, simulizi la picha kwa wenye wivu. Kama wanaweza kukunja tukisa picha, je, ukipata dili ya kakosa na kijisi alistahili, unadhani atafanyaje? Ndio maana ushirikina kwenye tasnia hauwezi kutokomea, na hiyo ni bila hata kwenda kwa mganga. Kwa sasa hivi watu macho yote kwa Nikki Mbishi kuona je, atamjibu P Mawenge, ataachia diss track, je, na atakuja na kitu gani? Kwa sababu mpaka sasa hivi P Mawenge ndo anasumbua na diss track yake ya futi sita.